And God is surprised
unapokosa kuwa na sauti ya mwanaume,
when you lack to have a voice of a man because you don't have money, because things are not right.
eti kwa sababu hauna hela, eti kwa sababu labda mambo hayako sawa, mambo yatakaa sawa tu.
Things will just be okay.
Lakini anza kuwa na sauti ya mwanaume
But start to have a voice of a man
iliyobeba hekima, iliyobeba usalama wa familia.
that carries wisdom, that carries the safety of the family.
Kila mtu kwenye familia ajione yuko salama.
Everyone in the family to see themselves that they're safe.
Sema amen.
Say amen.
Usiwe kama polisi.
Do not be like a police.
Unaona ukiingia kila mtu anataka kujificha, anaona usalama haupo.
When you enter, everyone wants to hide. They see that the safety is not there anymore.
Wewe ndio wa kusababisha usalama.
You are the one to cause safety.
Hata wakisikia watu uko nje, kuna mtu anapiga bati au mtu anatembea uko nje, kwa sababu kuna mtu nje, wanasikia ukiwepo wako salama.
Even when they hear outside somebody is or one is walking outside, they say, Father, there's somebody outside. When you are there with them, they feel safe.
Mzee mmoja zamani kwenye mji fulani alikuwa akirudi ameelewa.
One man in the same area, he went back drunk.
Haleluya. Najua wengine mko hapa mnakunywa.
I know others, you are here and you are drinking.
Mungu atakusaidia uwe na amani.
God will help you.
Mungu atakusaidia.
Just have peace. God will help you.
Itaisha tu.
It will finish. It will end.
Wewe amini tu.
Just believe.
Sema amen. Si wapo wanaume hata mwingine alikuwa anashuhudia hapo, walikuwa walevi wengine bangi hazipo tena.
Say amen. They were using marijuana.
Ukilipata neno lililo hai, kiu ya dunia inaanza kukatika.
When you get the living word and the thirsty of this world stops.
Mungu atakuamini neno la Mungu tu.
Just believe the word of God.
Sababu mwingine kilichokuharibu wewe ni mtu mzuri sana, lakini ukipiga kidogo shida.
Others, what you destroyed you, but when you just take alcohol, it's a problem.
Sema amen. Huyu mzee alikuwa anarudi mke wake, mnakumbuka zile sahani za chuma eh?
You remember those plates, iron plates.
Sio za udongo, za chuma. Ukikanyaga inapinda.
When you step on it
Mama ameweka chakula na mboga pale, mzee anakuja mpaka juu ya meza, anakanyaga juu ya sufuria, juu ya ugali ulio kwenye sahani ya chuma na juu ya mboga, hapo anatukana mama.
and step on the stiff porridge, and then he insults the woman, and the ugali was for him.
Na ugali amewekewa yeye. Mama anajificha na watoto.
And the woman hide with the children.
Please, usihuzunishe familia yako.
Tafadhali, do not make your family sad.
Acha wakikuona wafurahi.
And let them rejoice when they see you.
Maisha yako yatabeba furaha katika jina la Yesu Kristo.
Your life will carry joy in the name of Jesus Christ.
Na familia yako itabeba furaha.
And your family will carry joy.
Na furaha ya Bwana ndiyo nguvu yetu.
And the joy of the Lord is our strength.
Nawapenda.
I love you.
Sitamani hata niwaage muende, lakini
I just don't wish to tell you goodbye.
wakati umefika lazima niwaombee.
But time have reached. I must pray for you.